Kijana Faida Deus mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kitongoji cha Mwamashiki, kijiji cha Bugarama, wilaya Geita, ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika sehemu za kichwani, shavuni na kwenye utosi. Tukio hilo lilitokea baada ya kushambuliwa na mwanaume anayedaiwa kuwa ni mume wa mwanamke aliyemkuta marehemu akiwa amelala naye, tukio ambalo linahusishwa na wivu wa kimapenzi. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sofia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo mnamo Oktoba 30 mwaka 2024 majira saa 6 mchana katika kijiji cha Bugarama, na alisema kuwa wakati mwanamke huyo akiwa ndani ya nyumba na mwanaume mwingine wakiwa kwenye mazungumzo, mume wake wa zamani alifika ghafla na kuanza kumshambulia kwa mawe na mapanga. Hii ni News Update Media.
Aliyeuawa na mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 39, Mua, fundi wa kuchana mbao. Lakini mtuhumiwa huyu alimshambulia marehemu baada ya kumkuta akiwa chumbani na mkewe. Sasa huyu mwanamke alikuwa anaishi na huyo mtuhumiwa, lakini kukatokea ugomvi na huyu mwanamke akarudi kwao. Kama miezi miwili hivi, ndio huyo mwanaume akaja kusikia kwamba huyo mkewe kule kwao aliko ameanzisha mahusiano mengine, ndio akavamia usiku na kufanya mauaji hayo. Kwa hiyo huyo mtuhumiwa amekamatwa na taratibu zinaendelea, wakati wote atafikishwa mahakamani. Mwezi huyu mtuhumiwa na mke wake walikuwa na misunderstanding, walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo yule mwanamke akarudi kwao. Alivyorudi kwao, wakati yuko kwao, huyu mwanaume akapata taarifa kwamba kule kwao alikokwenda ameanzisha mahusiano mengine. Ndio hiyo saa 6:20 usiku akaenda akavamia kwenye hicho chumba, na ni kweli akamkuta huyo mke wake akiwa na huyo marehemu. Sasa ndio akafanya hayo mauaji. Kwa hiyo chanzo hapa ni wivu wa mapenzi.
Asante sana. Labda kwa mahojiano ya awali mwanamke wake anasemaje, labda kamanda, kwamba labda walikuwa wameshatarakiana, kwa maana ya kwamba mwanamke yuko huru au alikuwa bado ndani ya ugomvi tu wa kiunyumba, yani wa kindoa?
Anachosema of course kwa mila za Kisukuma huyu alikuwa bado ni mke. Unajua Wasukuma nyie huwa hamwachi. Hata yani mmoja akikulipia ng'ombe, hata akikaa huko miaka 10 akirudi wewe ni mke wake.
Sawa, sisi Wasukuma.
Na ndio maana kila siku napoenda kuongea na wananchi nawaambia Wasukuma, mbadilike, wanawake wako wengi na mwache hao kulipisha ng'ombe nyingi, ndio maana mnasababisha mauaji. Kwa sababu hapa anaona keshalipa ng'ombe zake 20. Alafu wewe ndio mwenye makosa unaambiwa muache huyo mwanamke. Unafikiri atakubali kumwacha? Hawezi kukubali kumwacha. Kwa hiyo tuache hizo mila tu za kuchukua mang'ombe mengi, ndio maana anasababisha ukimkuta mwanaume mwingine anafanya mahusiano na huyo mwanamke uliyemlipia ng'ombe nyingi, unafika hatua ya kufanya mauaji. Wito wangu kwa jamii nzima, swala la mapenzi, mapenzi huwa yapo tu. Huyo akikukataa unaenda kuoa mwingine, lakini haya mambo ya kuchukulia sheria mkononi na kufanya mauaji sio sawa. Na ili unajua wewe unajua ile sio tukio la kwanza, lakini nilitoa sana elimu na ilisaidia, na haya matukio ni kama yalishapotea kabisa. Sasa niendelee tu kusisitiza wananchi kwamba waache kujichukulia sheria mikononi. Umemkuta na mwanaume mwingine, ni kesi ya madai, nenda mahakamani kafungue kesi ya madai. Utamdai huyu mwanaume ng'ombe zile zote unazomdai na usumbufu wote aliyokupatia zile ulizolipa. Yaani ufumanizi ni kesi ya madai na unalipwa pesa nyingi. Kwani wasii tu Wasukuma waache hasira, akimfumania mkewe akafungue kesi ya madai na atalipwa haki zake zote.
Naitwa Raheli. Mimi nilikuwa nimelala, nikaamka, nikamkuta amesha katakatwa na mkatakataji alikuwepo, alikuwa mkatakata akamaliza akaenda. Alikuwa anaishi Kamanga, mke wake ndo alikuwepo hapa na yenyewe na mwenyewe alikuwa anakaa huko huko tu. Mke wake walikuwemo wote ndani na huyo mwanaume. Sasa wakakutwa wanaongea, mwanaume naye akawafungia kufuli. Alipowafungia kufuli ndo akaanza kusema sasa, leo nakuua. Akapanda juu ya kenchi, huko juu ya kenchi kakachukua matofali kaanza kumponda.
Alipomponda akashuka, ndo kakaanza kumkatakata sasa. Alikuwa anaongea hivyo mwanamke. Alikuwa mume wake, alikuwa amekuja huku Masimbe, ndo alikuwa sasa wameshaanza kutongozana na mwanaume, na yeye yuko polisi. Niliamka tu nikakuta tukio limeshafanyika.
Mimi naitwa Shija. Mimi nalalaga sipo. Nilikuta tu mimi amekatakatwa saa 6 ya usiku. Wakaanza tu alisema hivi, alikutuma humo ndani wanaongea. Akafunga huyo mlango sasa. Huyo akakurupuka akaenda juu. Kaka akaanza kumponda ponda majiwe. Kaanguka huko chini. Kaanza kumkatakata mapanga. Nikakuta sasa mimi hapa analia. Anasema niwaisheni hospitali. Huyo amekatakatwa. Naongea amekatwa. Sema niwaisheni hospitali, hata wapo tu hapo watu hamo niwaishe hospitali. Akansanga mnyumba wetamba teye. Upela lokwigulya ugwila hasi. Alihongwila hasi giki mami wihunga wipishana kwa kagosha. Witamba teye. Awipishana kwigiki wipanga yuchuja yutula hambati hameza. Umami lulu upela ugoma kisambuka kumelo umama. Nikaja nikaangalia hilo tukio. Walianza sasa kutafuta mtu wa kumpeleka hospitali. Ilishindikana, akawapigia wa ndugu yake.